Hivi wewe Suzi, maneno gani unayonijibu mimi? Mimi si ni mamako wewe? Hivi wewe mtoto wewe?
Mr. Sura Mtumba, kwani kuna nini?
Matole, kaa kimya, yani ukae kimya, kitu ambacho hakijui usi unaingilia. Na wewe yani upumbavu wako unaoufanyaka sawa, siku nitakao kuja kukukamata wewe, yani poa, takuja nikuvunja miguu wewe, hautoamini kama ni mimi.
Yaani kaka, univunje miguu sababu ya wewe mwanaume, wewe muongo, wewe sio na lolote. Aya, anakuja na maneno, anakuja na maneno, uje univunje miguu.
Wewe kimya. Unamaanisha kwamba mume wako ndo hana akili, yaani anakusingizia eh?
Anisingizia ndio kaka.
Yaani mume wako atakuwa yuko sawa. Unajua mimi nimefika hapa saa ngapi? Haupo. Mpaka yeye kaniambia sijui kaenda wapi sijui, yani mpaka akili haiko sawa. Sasa sikia. Mimi naona labda unijui. Hebu nisubiri. Yaani maana yake huyu ameshaleta mazoea, anadhania mimi ni mume wake.
Kaka Sura Mtumba, punguza hasira kaka. Huyu ni mdogo wako.
Wanisikilize Matole. Yaani mdogo wangu mbona ndo dadanga na dharau. Na dharau alizonazo mimi nitakuja kumuvunja. Haki ya Mungu na pia.
Unabidi umsamehe tu kaka Sura Mtumba. Msamehe tu. Msamehe tu, yameisha. Fanya kama vile hujui.
Au vipi?
Eh,
hebu tuende zetu.
Mwenzako mimi na njaa hapa hata sielewi.
Yaani ndio niko sawa. Habari za njaa.
Kwa umeshiba?
Nimeshiba ndo nasikia njaa mpaka nataka kuchanganyikiwa hapa.
Basi mimi mwenzako wewe sasa ndugu yangu. Wewe
Ah, wewe unachekesha.
Unanichekesha.
Toto tu. Ila mi kwako sindu. Nyie mmekaa mjapika mpaka saa hizi. Mama kishashuka huko stage.
Kwani ulikuwa na kazi gani?
Nilikuwa na kazi gani? Maswali gani haya? Usiku napikia, mchana napikia. Mmenioa humu ndani eti?
Kwani ulikuwa unatakaje?
Namshangaa kwanza hata yeye.
Au sio? Nimepika jana, nimepika usiku na mchana. Tutasomana nani atapika? Nani mnanichezea?
Sio kusoma tu. Yaani hapo tutaandikana.
Poa, fresh barida. Nilijua mtasema. Karibu.
Itakuwa
Semeni. Maneno yangekuwa njaa yangelitesa.
Wow.
Bora hata mama umekuja.
Wow. Nani amuoni hata aibu. Mtu makubwa kuja kumwoa.
Sasa wewe una udogo gani hapo ulipo? Kwanza watuzidi hapa watu.
Mbona mnazozana?
Marahaba, jambo.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Habari za hapa?
Shikamoo. Marahaba. Habari za hapa?
Salama mama. Naona nayo ina deki.
Joto jamani. Jamani mimi si ndo ni yeye.
Ni mama hamna hata zawadi. Nishaona mimi. Asante mama, shajua tu ya kwangu.
Hapa nyumbani. Mama, sio kama kabisa. Kwa nini? Hawa watoto wako hao. Unavyoona. Yaani hawajapika, hawataki kupika. Jana mchana nimepika mimi, usiku nimepika mimi, lakini sasa hivi nimeambiwa kupika, nimeulizwa unatakaje?
Eh? Hivi nyie watoto mnanitania sio? Yaani mimi nimetoka huko safarini, nimekuja hapa. Alafu naniingizia ratiba zingine. Kwa nini hamjapika?
Kwani mama jamani? Hapa si wote ni watu wazima na ni wanawake wote. Hapa kama kazi tunafanya wote. Kama mimi nimepika jana, anaongea amepika yeye, amepika yeye, si alikuwa yupo huyu. Eti
Jamani, tuachane naye. Au mama kwanza. Yaani kila mtu hapa ana tumbo lake.
Nisikilizeni nyie watoto. Tena mnisikilize kwa makini. Haswa wewe. Simu hiyo inakupa ujinga sana Suzi. Hutaki kufanya kazi.
Yaani wenzio ndo wao wanakupikia, yaani wewe ni kurelax tu kwenye sofa. Hivi wewe ni mtoto gani wewe? Sasa nasema hivi, kuanzia leo naomba mpeane zamu siku tatu tatu, hiyo haipingwi, na hiyo simu nitaichukua. Acha upumbavu na hiyo binywele yako hiyo, nitakuja niinyoe wewe, mshenzi wewe.
Jamani mama. Sasa mimi mambo ya kula na kwenye simu yangu yametokea wapi? Yaani wewe mama najua tu mimi hapo unipendi kwa sababu si mimi mwembamba peke yangu, mimi hata sielewi.
Kelele wewe, mpumbavu wewe. Omana unaenda nakupalana geti mwana wewe. Hivi unajielewa unachokiongea? Nimesema hivi, mimi silaki mtoto kama yai. Sawa? Nizamu hiyo simu nitaichukua na manywele yako nitayanyoa. Sijui unanielewa?
Mama, mbona umpendi dada?
Ni kweli mdogo wangu, yaani mama kama anipendi tu humu ndani nishazoea.
Naomba mnisikilize kwa makini. Kuanzia leo zamu yako Suzi mpaka siku 3. Tena naomba fanya haraka uende sokoni. Mimi hapa nina njaa.
Yaani mama jamani.
We
Jamani mama, yaani mimi tu kweli kila siku. Ah, dada mimi
Na mimi naenda.
Kelele huko wewe na wewe. Unacheka mimi. Hebu fuata maji ya kunywa.
Haya mapenzi siwezi vumilia, bila pesa siwezi, kila kukicha nalia. Ah, na milango yetu ina jamani. Cheki sasa. Milango mibovu, tunaangalia kukaa kijijini. Maisha gani sijui. Ah, hali ya hewa hii. Mungu, nimesahau kofia yangu. Siwezi. Yaani wapi jamani? Check. Yaani jamani, yaani sasa mimi nishaona. Sio nataka nini lakini wapi? Ah, jamani. Ah, basi. Haya mapenzi siwezi vumilia, bila pesa siwezi.
Mr. Matole.
Ah, tupo kaka.
Asante.
Tupo Hamisi.
Vipi?
Swali?
Poa poa.
Tuko poa kabisa.
Kama Eh, Asante.
Nzuri kaka. Tupo mshikaji wangu. Sasa hebu niweke sana kuleta kitu.
Haya, hamna shida.
Sawa sawa. Au na nguo yangu bwana. Unajua mambo mengi sasa. Yaani sawa sawa. Kuna kuleta kitu sana. Eh. Kwenye hii dunia kuna watu wana haso, wengine hawalijui jasho. Ona tunavyopita mateso, tunasurubika wanaume. Nasaka pesa ni kaka, tulia mshikaji wangu, usijali.
Asante.
Tuko viti. Jisikie uko nyumbani kabisa. Hapa ndo kwa Mr. Tole. Tole boy. Naambia sasa mshikaji wangu.
Si.
Ndio.
Leo nimtembelee Mr. Matole.
Ndio.
Namsalimia angalau hata mara moja moja hivi.
Ndio.
Maisha yanasonga tu na mbele yangu au vipi?
Yaani safi safi, yani jambo lilofanya kaka. Yaani jambo zuri sana. Mimi nimefurahi kwa kweli. Siku moja moja tunajuliana hali. Vipi kuhusu kazi?
Kuhusu kazi Matole?
Ndio.
Ah, kazi yenyewe tunapiga tu, ila kuhusu mshahara pewa tu kahela kadogo, lakini kanaweza kutumia wiki hii, maisha yanasonga tu kwenda mbele.
Ah, sawa. Unaona sasa jamangu. Yaani mimi nikikumbuka mwanangu ya zamani sawa. Pengine mwanangu yani nimepiga ile game kule baba. Mwanangu nilitunza sana hela babu, yani nilikuja kuasa baadaye nilikuja nikachezea hela kaka sawa. Yaani sitasahau kabisa. Hodi hapa. Karibu. Poa kwanza vipi? Shwari kaka tupo.
Safi.
Tupo kaka.
Asante.
Ndio, karibuni. Karibuni viti.
Asante.
Karibu.
Vipi kaka?
Shwari? Vipi, uko poa?
Poa kaka, mzima. Poa, vipi babu? Tuko na biashara hapa.
Ndio, karibu.
Tunakopesha simu za mkopo.
Ndio.
Tuna Infinix pia na button tochi, yani maanisha vitochi.
Ndio.
Wenyewe washikaji, si mnaelewa?
Ile wewe.
Si mnaelewa vitochi?
Ah, tunaelewa kaka.
Pia kujipatia simu rasmi.
Ndio.
Fika pale kwa Manyungu Phone Accessorize, unajipatia simu yako ya mkopo fresh. Samsung, Infinix pia na Tecno, Pia kwa leo nimewapishia simu, naamua kutembea mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Niko na mdogo wangu hapa. Tumeamua leo kutembea naye kusudi mjue ofisi ya Manyungu Accessorize ipo sehemu gani.
Nataka simu zenyewe bila kupoteza muda tuende tukuonyeshe. Haya, ngoja tuzione. Pia kwa hiyo kama hauna keshi, ndio tukaandika tu namba yetu ya simu.
Ndio. Hadi kampuni nzuri.
Uhakika?
Yaani tunaona basi tunaona.
Naiona. Hii kwa hela kama shilingi ngapi hiyo na
Hiyo kwa mkopo ni 35,000. Kwa mkopo. Ila keshi ni 30,000. Pia hata kama huna keshi au ukawa unarejesha kidogo kidogo.
Ndio.
Sawa. Kuandikia namba ya simu na mwenyewe pale itakuwa unaingiza kwenye kadi.
Au unaonaje nikikopa alafu nipeleke shemeji yako?
Ni jambo zuri kaka. Maana wewe shemeji eti alipata shida mpaka kwenda kwa sasa ni simu. Fursa zinatokea ila mzifanyie kazi. Niona. Chukua simu nzuri afu kampuni. Aliko shwari kabisa. Unaona?
Cheki kabisa.
Kitu brand bwana.
Oya, gari ndo lenyewe Oya, hapo shwari.
kabisa. Mimi nipo kazini.
Wachie namba.
Ndio baba.
Nakupigia.
Haina noma.
Ili mje mjipatie simu unahitaji mwenyewe.
Sikia ile simu hapo.
Ah, huwa simu kwa chini.
Sasa ndo simu ndo nzuri sana tena. Kana simu quality. Najua tena.
Namba yenyewe inaishia 30.
Haina noma kaka.
Ndio.
Hapo mimi nitawacheki.
Hapo fresh.
Unajua simu yetu ni kwa
Tutawapigia. Msijali.
Fresh. Kwa hiyo kutembea.
Bwana karibuni sasa wazee.
Hamna noma.
Ndio.
Fresh.
Haya, poa poa.
Shakira mwanangu, yaani huko nilipotoka watu wanalima, unajua wanalima. Yaani mimi hapa nawaza sijui nifanyaje, sina hela ya kulimia. Unajua tangu baba yenu afariki akili yangu haijakaa sawa kabisa.
Kwa utafanyaje?
Huku tuone, nitampigia mjomba wako simu aniazime.
Au unataka uchukue mahali ya yule kijana Moisuzi?
Kijana yupi tena?
Si nilisikia uliletewa mkulima hapa kujitambulisha.
Ah, unasemea yule nililetewa. Yaani huyo kijana simpendi. Yaani unajua simpendi. Sasa unacheka nini?
Si mwenyewe hana maadili. Si nilikuja nikamkuta hadi humo ndani ilivyokuwa sasa.
Ulifanya la maana sana mwanangu. Tena ungempiga, unajua ungempiga. Yaani ungempiga hata kichwani. Yaani unajua simpendi huyo kijana. Yaani simpendi hata kidogo. Tena ungempiga, yaani ukamshika ukamfinyanga.
Kwa watoto hao walinichangia humu ndani. Sina hamu. Hawaniheshimu hata siku.
Sasa subiri. Subiri waje. Nitawakomesha. Yaani leo nitawaonyesha. Subiri dawa inachemka. Tena wamechelewa kurudi. Washenzi wakubwa hao. Yaani
Mama wewe.
Yaani mama hapa nishabandika mboga. Zamu yangu inaisha leo hii, sitaki mtu anipigie kelele humu ndani.
Sawa, hilo la zamu limeshaisha. Kuna jingine Suzi. Huyo kigaragosi wako hapa alifikaje? Unaweza ukaniambia alifikaje? Na nishakwambiaje kuhusu huyo kijana? Yaani wewe sio umeshaachiwa laana na babako eti? Wewe nilikupeleka makaburini kwa babako. Yaani binti hausikii hausikii. Hivi unanitaka nini wewe? Hivi unatakaje wewe mtoto? Au unataka uniwe kwa pressure, si ndio? Yaani naongea naona una chat, si ndio? Hivi Suzi, unanitakia nini wewe mtoto? Shakira mwanangu. Au unaongea uongo?
Kweli mama, labda nataka kuwe na pressure. Mimi sielewi. Hivi dada. Yaani wewe kila siku dada, kila siku dada. Wewe mtu ni kuweka kwenye kundi gani? La shetani la Mungu.
Kwa mama, mtu kama nampenda asiingie humu ndani. Yaani yule kijana nampenda na ataendelea kuja hapa na kesho anakuja. Sijui mmenielewa? Na wewe si ni mbea. Na kesho anakuja, mama mwambie tena. Na kama hiyo laana unayo wewe hapo, uliolewa kwa mume wako na umekuja tumekupokea. Tulikuchagulia wewe mwanaume, unavyonichagulia mimi mtu wa kuolewa naye. Wewe baba tulikuchagulia. Wewe si ulimtafuta wewe mwenyewe kwa moyo wako wewe mwenyewe mkaoana mkatuzaa sisi. Sasa mama, tusipangiane mtu wa kunioa mimi. Ni huyo huyo nishamchagua na atanioa.
Hivi wewe Suzi, maneno gani unayonijibu mimi? Mimi si ni mamako wewe? Hivi wewe mtoto wewe?